Tuko mbele zako tukikuomba Bwana na mioyo yetu. Tumejifungua mbele zako Bwana yetu ambao kiu, shauku ya neno lako Bwana, nena na mioyo yetu Bwana. Tie nguvu, tuinue, fariji, tumaini. Hii ni ombi letu la imani sana katika jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba kutumia hii. Kwa majina yangu najulikana kama Soila Stalemaya. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, mpenzi, rafiki, msaada na hata mfariji katika maisha yangu. Namshukuru kwa nafasi na umbali ambao amenileta, kwa maana siku na wakati kama wale waliujua kabla ya misingi ya ulimwengu. Nashukuru Mungu kwa mwaliko ambao nimepata kutoka kwa pastoral team ili nikakuja tukaweze kunena, kutiana moyo kwa neno lake mwana wa Mungu. Nimetoka katika parokia jirani ambayo ni Ololaisir Parish, Enomatasiani Congregation. Nimefurahi maana niko nyumbani. Bwana asifiwe sana. Mimi si mgeni. Mimi karibu nizeke hii parish, the old Ololaisir Parish. Tulikuwa tunahudumu na elders wako hapa, Elder Gitau, my age mate, mimi ni officer wa brigade, deacon na hata mfanyikazi kwa huduma ya watoto. Nashukuru Mungu. Pokeeni salamu za chairman wa kanisa letu, elder wangu, jamii yangu, wasichana wangu wawili walinipa salamu, mami, utakapoenenda mahali pale peana salamu zetu. Pokeeni. Napokea hivi. Pokeeni. Asante. Nataka tunene neno la Mungu ambalo nataka tujitie moyo, neno ambalo tumesomewa kwa ufahamu sana na kwa makini, neno ambalo huu ni mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa amesombwa na mambo mengi, alipokuwa amepitia nyakati ambazo hazikuwa rahisi, ambapo alipokuwa amefika mahali kama angekata tamaa, na akaandika Zaburi ya 46, akasema Mungu ni msaada wangu, akasema Mungu ni kimbilio langu. Na ndio maana tumesoma Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Daudi alikuwa ameangalia ama alikuwa amechunguza na akaona baada ya mambo yote aliyopitia, baada ya dhiki aliyokuwa anapitia, baada ya kukosa tumaini, akaangalia na kusema hakuna mahali pengine. Maana alipomkimbilia Mungu, alipoenenda na njia zilizompendeza Mungu, alipata tumaini, alipata mahali pa kujificha, alipata mahali pa furaha, akapata mahali ambapo roho yake na maisha yake itapata tumaini. Na alipokuwa akiandika hii Zaburi, ilikuwa itutie moyo kwa wakati kama wa sasa. Maana tunapoangalia mambo yanayoendelea katika maisha yetu kibinafsi, mambo ambayo inaendelea katika jamii zetu, katika nchi yetu, katika kanisa letu, ni mambo kama haya Daudi mtumishi wa Mungu aliangalia na kuyaona, na akatafuta mahali pa kupata msaada, akatafuta mahali ambapo roho yake itapata tumaini, akatafuta mahali ambapo atajificha na kuwa na rafiki ambaye mtegemea wakati wa dhiki, akaona ni kwa Yesu peke yake. Bwana asifiwe sana. Na alipokuwa akiandika hii Zaburi, alisema Mungu ni kimbilio na tegemeo Na msaada uonekanao wakati wa mateso. Haleluya. Hapa ndipo tutapata tumaini kwa wakati mambo yanapoenda vizuri, kwa wakati mambo yanapokuwa mazito kama wakati huu. Tukienenda hapa tutapata tumaini. Tukienda mstari wa pili akasema hivi, kwa hivyo hutaogopa, ijapokuwa mashida zitakuwa, ijapokuwa dhiki na faraja zitakuwa, sitafanya nini? Sitaogopa. Aliangalia akaona, ijapokuwa dhiki ninayo kwa sasa, vita ninayopitia kwa sasa, haleluya, ati shida ninazoziona mbele zangu ni nyingi sana, sitaogopa. Haleluya. Hata ijapo nchi, ijapokuwa nchi itatetemeshwa, hata ijapokuwa nchi itabadilika, ijapotetemeshwa hata milima, moyo wangu, moyo kwa bahari, sitaogopa. Haleluya. Hata ijapokuwa ekonomi yetu ya Kenya sasa wakati huu inayumba yumba, hata ingawa jamii yako haina amani, watoto wako unaangalia unaona hawaendi jinsi ungependa, usiogope dada na ndugu yangu, maana kunalo kimbilio. Haleluya. Kunao msaada mahali tumepatiwa ambapo ni kwake Mungu. Milima inapotingika ni mambo ambayo iko mbele yetu, mambo ambayo umeweka wewe kama binafsi maishani mwako, mambo ambapo unaangalia unasema haya ndiyo maisha ninataka, watoto wangu ningetaka wawe hivi. Lakini milima inaposukasuka wana wako, wakati milima inaposukasuka jamii yako, utakimbilia wapi? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu ametupatia amani. Nataka tunene neno la imani siku ya leo, ambapo tumeona katika mstari wa pili na watatu, ijapokuwa milima na itatingizwa, hata ijapokuwa itatetemeshwa, imani yako ipate kuinuliwa wakati ule. Imani yako kainue wakati ule. Sema mimi sitaogopa. Sitaogopa ijapokuwa magapi, hata ijapokuja dhoruba ya aina gani, sitafanya nini? Sitaogopa. Hata ifike mahali tumaini langu limeenda chini, sitaogopa. Maji yake ijapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa bahari yake. Haya mambo yote tunayoyaangalia, ijapokuwa itatutia shaka, ijapokuwa itatuogopesha, ijapokuwa hatutapata amani, haleluya, tusiogope. Maana tunao msaada wa karibu, maana tunaye Mungu ambaye anatusikia, maana kunaye Mungu anatutazama, maana kunaye Mungu anayetengeneza njia mahali hapana njia. Haleluya. Umesomesha watoto, umewasomesha kweli, lakini umefika wakati watoto wamekosa kazi. Nataka kukutia moyo mchana wa leo, usiogope. Hata ijapokuwa si rahisi kama mzazi. Haleluya. Lakini nataka kukutia moyo, usiogope. Kunalo tumaini. Maana ametuahidia yeye ni nini? Ni tumaini letu. Na utakapotia imani yako, imani yako itakapokuwa imesimama, atatupatia mstari wa 4 na wa 5. Naomba tuwekewe mstari wa 4 na wa 5. Kuna mto, haleluya, kuna mto vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu. Vijito hivi ni wewe. Haleluya. Atakapoona umesimama imara, atakapoona tumaini lako limesimama, atakapoona hata ijapokuwa gutire mbia, gutire na mwihoko, atafanya hivi. Ati kuna mto, Vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani yake aliye juu. Wewe niwe maskani ya Mungu ambaye hutatingizika. Twende mstari wa 5. Ambaye wewe ni wewe umesimama imara, Mungu yu katikati yake. Utakapofanya haya atakupatia amani. Haleluya. Utakapokubali mto wake Mungu uje juu yako, wakati utaacha kuogopa, atakupatia amani. Haleluya. Atakupatia tumaini, atakupatia furaha, atakupatia utakacho, atakupatia nguvu hata ya kusimama na kustahimili. Haleluya. Atakupatia utakaposimama, utakapofanya Mungu msaada wako, utakaposema Mungu ni fariji na msaada wa maisha yangu, huo mto utakuletea hayo mambo. Katikati yake hautatetemeshwa. Wakati utakubali haya mambo ya amani, ya tumaini, mto unaoleta hautatetemeshwa. Utakuwa umestahimili ama utakuwa umesimama kama mti uliopandwa kando ya mto. Haleluya. Ate muti ucio ndumaga. Gwĩ kĩmera na gũtarĩ kĩmera ndwĩkaga atĩa? Ndũmaga. Ĩkai arĩa mehokete Ngai mekũ. Haleluya. Sisi tunaomtumainia Mungu tutakuwa kama ule mti. Hata mambo iende vile inaenda, wanaomtumainia Mungu hawataibika. Haleluya. Wanaosema hakuna kazi, tunaamini Mungu atapatiana. Watoto wetu hawataitwa majina. Haleluya. Hatutaitwa majina. Tũtirionanagĩrĩrio. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Twetĩkĩra rũĩ rũrũ rũtũthambie, twetĩkĩra rũĩ rũrũ rũke thĩinĩ witũ, tũrĩinaga rwĩmbo rũrĩa rugaga arĩa matorie kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma, aya maha atia mwathani wao ĩ, aya matiũĩ, aya maha atia aya matio. Hata economy ya Kenya iwe aje, hata makazi ikose. Hallelujah. He is a way maker. He shall not ashame us. Tutingĩtungata Ngai na tũcoke tũthiĩ kĩconoko-inĩ. Atĩ wanatua itua rĩa kũrũgama, ũkehinga kũrĩa na kũnyua, ndũka end up gũconoka. Hallelujah. Usiyasikilize yanayosemwa ya kukuvunja moyo, usiyasikilize. Mere niĩ ĩhana mwathani wakwa ĩ, niĩ ndiũĩ kũhotwo, niĩ ndiũĩ. Hallelujah. Mwathani agocwo. Atĩ harĩa tũrutĩtwo nĩ Ngai nĩ haraihu. Hallelujah. Atĩ na harĩa tũrathiĩ nĩho haraihu makĩria. Sitafa moyo. Jamii yangu iwe haiendi ninavyotaka. Kazini kwangu hakuna amani. Hey, hata kanisa ninapokimbilia kutafuta amani hamna. Sitafa moyo. Maana kuna mto. Kunao mto unaoleta amani. Kunao mto ambao hautatetemeshwa. Hey, hautatetemeshwa. Asa rũĩ rũrũ ti ũyũ ũguo. Hallelujah. Wona wetĩkĩra Ngai atuĩke ũteithio waku na mwĩgito waku, hutatetemeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati utafanya haya, maombi itakuwa nuru na kinga yako. Maombi yatakuwa nuru na kinga yako. Msamaha wa dhambi utawasamehea. Haleluya. Kusameheana si option.
It is a must. If you want to please God, angĩkorwo nĩ ũrenda gũkenia Ngai mami na baba, ohanĩra. Haleluya. Acio manaria ũru waku, riganĩrwo. Haleluya. Ati hao wanaosema mabaya yako usiatilie maanani. Hao wanaosema vibaya juu ya watoto wako, maisha yako, usiyasikilize. Bwana Yesu apewe sifa. Usiyasikilize, maana yeye ni mwingi wa rehema. Utakapofanya huu mto ambao hutetemeshwi, utakuwa mtu wa faraja, wa kusaidiana, mtu wa kupeana shukurani, like my sisters did. Ametoa shukurani za sifa yale Mungu amekutendea. Haleluya. Ati ũrĩrũgamaga haha o kiumia ũkoiga tiga nĩ Ngai ũrarĩ mwena wakwa, ate tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra. Hey, yakwa nĩ cingĩaho, tiga wa njaragĩria mothe mekĩkaga. Ate tiga Ngai ararĩ mwena waku, thũ nĩ ingĩrakũmeririe. Haleluya. Ate economy ya Kenya nĩ biacara ciaku nĩ ingĩrathirire, no tiga Ngai ararĩ mwena waku rĩ, because he's a way maker, andũ matikaga kũgũra. Haleluya. Tũratungata Ngai ũtarutaga wĩra na budget. Ngai witũ ti wa budget. Can you underline that? We are serving a God who not, he doesn't work with budget. He doesn't work with budget. Hallelujah. So he knew you, and he knew a time like this will come. Hallelujah. No ndũgakoma wĩ mũhũtu. Na ithe tu ũraugire nyoni cia rĩera-inĩ no ciheaga gĩa kũrĩa na kũnyua. Who are you? Hallelujah. Who are you? You are more precious than the birds of the air. Na ithe tu ũraugire thĩinĩ wa Psalms 127 verses 2. Tupatie hiyo, nataka waone, si Bible yangu. Psalms 127 verses 2. Very fast. Kazi yangu ni bure, kazi yenyu ni bure, si mimi. Soma Bible yako. Kazi yenu ni bure, muamkao mapema na kukawia kwenda kulala. Tabonyite hau, underline that. Kazi yako ni bure. Uamkao mapema, unachelewa kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Ũtũraga ũrĩaga irio cia thĩna, ndũkagĩa ihinda rĩa kũhurũka. Ũkagĩra ũtukũ na tene ũgathiĩ gwetha, ũgacoka ũcereirwo. Hey, ukitafuta chakula. Hebu soma verses ya mwisho. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ati hebu tuweke verses 3. Tazama, wanao ndio urithi wako. Haya, turudishe verse 2. Ati ni kazi ya bure kwako wewe. Kazi yako wewe. Huna amani. The key verse is you have no peace. Ndũraiganĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere yaku. Huna amani. Tumaini lako limeisha. Maana unalala umechelewa, unaenda kazi na mapema, ukitafuta vyakula, hata usingizi upati. Bwana asifiwe sana. Kwĩna andũ matũrĩtio nĩ ndawa. Pressure yashutire. Maana huna amani. Bwana asifiwe sana. Kwa nini pressure inakuja? Fanya Mungu ngao na ngome yako. Unafikiria bila kujua. Juu unabeba mengi, unakosa amani. Tumeambiwa ni kazi ya nini? Hutaweza, utajimaliza. And that's why tuko na watu ambao wanapitia mambo magumu ya depression.
They have no peace. Na nikĩo tugaga thayũ ũkĩrĩte fedha na thahabu. Atĩ kaba ndĩe kĩenyũ kĩa ngima na turungi na ndĩna thayũ. Hallelujah. And that's what I'm training my girls. Ndĩmera heri mkule hii na tuko na amani, kuliko tunaekelea bacon hapa tunakula sausage na kazi yangu ni kuwakelelesha. I have no peace. And they like, really mom? Yeah, that is how we are supposed to do. Bwana asifiwe sana. Ukijua Mungu ni nani, ukijua uko na tegemeo na mahali pa kujificha, ambao silaha ni maombi, silaha ni tumaini, silaha ni kusameheana, hutaweza kupata shida yoyote. Bwana asifiwe sana. Na ndio kitabu cha Mathayo tukasomewa vizuri sana. Niekee Mathayo 11 mstari wa 28 ambao unasema, njooni kwangu, hayo mambo yote ambayo umeyabeba, hayo mambo yote unayoangalia katika maisha yako, hayo mambo yote umejiekelea, economy ya Kenya, rwĩmbo nĩ rũu rũrainwo, economy ya Kenya, economy ya Kenya, ũkũrũina nginya rĩ na ndwĩrĩkia rithimu. Bwana asifiwe sana. Kaba kũgwa maru-inĩ, ũria Ngai ũrenda njĩke atĩa, ici nĩ ciana. Hallelujah. Can you provide to me? Provide because you are provider. Hallelujah. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Si Soila amesema. Soma Biblia yako. Nitafanya nini? Nitawapumzisha. Huyo ni Mungu anayesema hivyo. Haijalishi ni lipi. Umekosa mtu wa kupatia kulirira. Somebody who can understand you. Somebody who can be able to understand the pain. Ũngĩmenya ruo rũrĩa ũragerera, ile uchungu ambao unapitia, hakuna wa kumueleza. Maana watu wote wamekosa kuwa waaminifu. Bwana asifiwe sana. Tugaga nĩ gĩthũri kĩa Ibrahimu ũretha, no gũtirĩ. Haleluya. Hakuna. Na ndio watu wengi wamepata depression. Young people are killing themselves. Wanajiua. Hebu ingia kwa social media. Zile vifo zinatokana around us. Around us. Below 35, vijana wetu, wasichana wetu wanajiua. Kwa nini watoto wetu wanajiua? Wameshindwa kujua hii. Bwana asifiwe sana. Wameshindwa kupata hii. Maana nyumbani hakuna amani. Nyumbani hakuna mtu wa kumuelewa. Nyumbani hakuna mtu wa kumsikiliza. Mwathani agocwo. Parents, stop being parenting. Stop being parenting. Be friends to your children. Mwathani agocwo. Tuĩkai arata a ciana anyu. Ti gũtuĩka aciari. Mwathani agocwo. Ti hahũthũ. Wacheni kuwa wazazi. Kuweni marafiki wa watoto wenu. Listen to them. Wapelekeni na naitwa Rieng. Gen Z. Naitwa Rieng. Wapelekeni nayo. Pole pole, understand them, listen to them. Bwana asifiwe sana. Juu ukiwa mzazi utaenda na force ya mzazi, tone ya mzazi. Huyu mtoto hana mtu wa kuongea na yeye. Akienda campus anaharasiwa. Akienda high school, mnajua what happens there. So akikuja nyumbani anatafuta mtu wa kumuelewa. Hamna, maana mama na baba ndio hao wameleta uzazi. Guthoma no nginya ũgũthoma. Ndaiga nĩ ũgũthoma. Nĩ niĩ ndĩhaga fees. You don't have time to listen to this young man and this lady. Huyo mtoto anaenda kufanya nini? Kujiua. Huyo mtoto anaenda kufanya nini? Kucompromise. Anaingia kwa dawa za kulevya. Anaingia kwa gayism.
Lesbianism. Akiona hiyo yote imeshindikana, anaona heri kujiweka kamba. Wareka mwana waku niki? Be friend to these children. Do this, tell them. Mami, he handũ hakinyaga ũkaiga ciarema nĩ cieka atĩa? Nĩ ciarema. Na badala mtoto wangu akufe, wacha nimwelekeze kwa hii. Hii ni neno la Mungu. Sasa hapo ni kama mimi na kababa. You are my girlfriend. You are my boyfriend. It is your son. Talk to him. You are now my friend. You are not my son for now. You are my boyfriend. Now we talk, baby. There is a verse in the Bible saying, ati njooni kwangu ni nyote mnaofanya nini? Ni mambo gani haya mama zinakusumbua shule? That child will be so open to you. Atajimwaga kwako. Atajiachilia. No mtoto hatapata depression. Hallelujah. To your spouses, do the same. Ni wangapi wanakufa juu ya mawazo? Ninyi ndiroria. Ithe ti aingĩ. Mutumia ukona nĩ anyitwo, nĩ athĩna, nĩ athĩna, nĩ athĩna, nĩ meciria agakua. The same. Why? Juu mumelete the spousing in the house. Rĩngĩ igagai kando. Oh, ndirĩ na. Talk as friends. Hallelujah. Talk as friends. Just let me know what I'm going through. Hallelujah. I just want you to know what I'm going through. Tufanye nini? Be a listener, not a judgmental. Don't judge. Kuna kagame tunachezanga shule. You listen but don't. Kachezeni hata nyinyi. Unasikiliza na akikwambia kona side chick, usimjudge. Sawa sawa. Look for a way out of it. Hallelujah. Don't judge. Atakufa. No gutigwo wa ndigwa. Club ya singleness iwe nyingi. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka. Hallelujah. Njooni mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Na asubuhi nikapeana very good example ambayo nitashare na nyinyi. Wakati lori na nitumie, wacha nitumie mkate ya mikate ili tumalize. Inapoenda kutolewa mikate, ĩingĩraga na mũtwe kana ĩingĩraga na thutha? Offloading yothe ĩingĩraga na thutha, si ndio? Ili itolewe. Ili itole, mzigo unafanya nini? Unabaki. So chukua wewe mwenyewe, hii ni lori imeingia, inatolewa mikate. Mikate iko kwa crates, zinatolewa na zinawekwa kando. Nini inarudishwa katika ile roli? Iko na mikate. Inakuanga nini? So hii lori itakuwa heavy ama itakuwa light? Ihũrĩrio nawe. Wakati unapokuja kwa Yesu, wanapokuita, umletee mzigo. Haleluya. Uniletee mizigo yako nikubebee. Ukishaniletea, tuende verse 20, verse 30. Ukishaniletea, haleluya. Hebu tuweke verse 29 wasome. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Wakati unaporuhusu Mungu ama Yesu achukue mizigo yako, anakupatia with conditions. Anakuunload with conditions. Ambapo unapoongelesha mtoto wako, unapoongelesha your partner, unamuongelesha kwa upole na nini? Na unyenyekevu ili isink. Si kushout, okay? Nira yangu nanyi nitawapa raha nafsini mwenyu. Wakati utakubali Yesu achukue mizigo yako, achukue kinachokuchokesha, kinachokunyima amani, kinachokusumbua, atakupatia amani. Hii ndio anakuweka sasa. Ameshachukua all what was heavy in you. Si amechukua? Anakuelekeza. Na sasa mwanangu utakuwa mpole.
Maana amani ina nini? Amani iko na nini? Ina upole. Furaha ina nini? Tumaini ina nini? Ina upole na ina unyenyekevu. Twende verses 30. Ukishafanya hivi, ame offload. Are we together? Ametoa. So umebaki empty, umebaki msafi. Anachukua ile crate, anairudisha kwa gari yako. Ikiwa mzito ama ikiwa nyepesi? Nyepesi. Nira yake ambayo ni furaha, ambayo ni tumaini, ambayo ni name it, the fruit of the Holy Spirit. Hiyo yote anakuwekea kwa kiondoo, anakupatia. Ni ngumu, si ngumu? Si ngumu. Mwathani agocwo. Kwa nini ujibebe mizigo mizito, ndugu yangu, dada yangu? Yes, he's here, he's saying, cast all your burdens unto me. Nipatieni yote yaliyo mazito kwako. Ni yapi hayo unaona haiwezekani? Ni yapi hayo unaona haiwezekani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kiriko, ni kirima kiriko Ngai atangĩthengia. Haleluya. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipi yeye liseme, litaje? Kwani jambo yeye, ni lipi hilo mwana wa Mungu asiloliweza? Msamaha wa dhambi anaweza. Haleluya. Akafa msalabani, akapitia dhiki iliyokuwa kubwa, aibu iliyokuwa kubwa, na akashinda. Haleluya. Ni lipi hilo? Akaenda kwa rafiki yake Lazarus, maiti amelala pale siku 4. Kwa uwezo wake babake akamfufua mwana ambaye alikuwa rafiki yake. Kama anaweza kufufua wafu, ni lipi lililo ligumu kwake? Uture wenyitite ruthia tukomaga. Bwana asifiwe sana. Mungu atuhurumie. Simameni kwa miguu zetu. Nataka utazame maisha yako. Tazama jamii yako. Tazama nchi yetu ya Kenya. Ni mambo yapi ambao unaona yamekuwa mzigo, ukaona uyabebe we mwenyewe, ukakosa kutafuta tumaini kwake Mungu? Ndio ametuambia yeye ni msaada wetu, lakini wewe umeona hapana, ukajiekea. Na kuna mto ambao unatiririka, ambao anatupatia amani, ambao umemfurahisha Mungu, mto ambao hutatetemeshwa, mto ambao utatupatia furaha na tumaini. Akasema, kujeni kwangu ninyi nyote, nitawapa pumziko. Angalia maisha yako, kile unachokisimamisha mbele ya Mungu mchana wa leo. Yataje mbele zake, mjulishe, mjulishe. He's a very faithful. He's an answer. He always answers our prayers. Tell him, this is what I desire. This is what I desire from you. This is what I want, Daddy. Make it for me, dear Father. Ninaomba unipatie haya. Naomba unisaidie, nibadilishie hali niliyo. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo liseme, liseme, litaje? Kwani ni Jambo lipi hilo? Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunakuinua mchana wa leo. Asanti Mungu uishie milele kwa neema na fadhili zako Bwana. Asante kwa neno lako, maana umetukumbusha mchana wa leo. Wewe ni tegemeo, wewe ni furaha, wewe ni tumaini letu Bwana. Wewe ni mahali petu pa kujificha wakati wa mabaya. Asante kwa kuwa msaada wetu Bwana. Ijapokuwa milima itatetemeshwa, ijapokuwa bahari itapiga dhoruba nyingi mfalme, lakini wewe utatupatia mto wa furaha, mto ambao utatetemeshwa na mambo yoyote yale. Asante kwa neno lako mwana wa Mungu. Asante maana tumekupatia mizigo yetu mchana wa leo. Mawazo yetu yamechoka kuwaza, tumekosa tumaini, tumekosa hata mtu wa kueleza shida zetu, lakini mchana wa leo mfalme tumeyaleta msalabani. Tucenjerie rĩtwa Mwathani, tucenjerie rũgano Ngai wa tha, tũiguĩre tha kĩgongona kĩ muoyo. Tũtingĩhota rĩngĩ, tũtingĩhota rĩngĩ, tumechoka Bwana, tubadilishie, tusikie mfalme, badilisha hali tulio nayo Bwana. Asante Mungu wa ajabu, umesema that you shall provide each and everything we need, dear Lord, utatupatia kile gĩothe tũrabatara ũratwĩra nĩ ũgũtũhe. Twakunengera mothe Mwathani, tusikilize tu Baba yetu, tutembelee na utusikize. Pengine uko miongoni mwetu na umesema nataka kupatia Yesu maisha yangu, nimebeba maisha yangu kwa muda, nimefanya mambo mengi na maisha yangu, naomba mchana wa leo nipatie Yesu maisha yangu, ayabadilishe, anipatie nira yake, aniweke nira yake ambayo ni rahisi. Uko miongoni mwetu nasema nataka kumtamani huyu Yesu, nataka tu kuwa rafiki yake, nataka tu Yesu awe mwokozi wa maisha yangu. Kuna mtu kama yule miongoni mwetu? Inua mkono wako, tutaomba pamoja. Kama kuna mtu kama yule miongoni mwetu angetaka kupatia Yesu maisha yake, aseme Yesu kuwa mlinzi, kiongozi, msaada katika maisha yangu. Kuna mtu kama yule? Kabla tuombe. Asante kwa huo mkono. Nashukuru Mungu kwa huo mkono. Asha, nisaidie na huyo kijana. Temote ne wa Jesu ndambire kumenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu no wahota. Thank you Jesus. Nataka wimbo huo, wimbo ukimaanisha Demote ne wa Jesu ndambire kumenya mehia makwa nĩma. Ĩ nĩ mehia marĩkũ Jesu ũtangĩrekera? Ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra. Kuna nafasi bado, umebeba kwa muda mrefu, nafasi ipo. Naomba elders wakuja wazunguke huyu kijana. Nafasi ipo, karibu sana katika ufalme wa mbinguni. Kuna mwingine kabla tuombe? Ndihota conoka rĩu atĩ wĩ hau ũraiga Jesu honokia njiguĩra tha, ũrera tu Jesu njiguĩra tha.
Jesus, we worship you. We adore you because of this one dear King. We bless you, Jehovah Adonai. Thank you for this soul. Jehovah, we bless you. We exalt you. Oh, yes. Kemenya Jesu nowe wahota kuninira na. Tunaposimama katika uwepo wake Bwana, naomba ya chairman uweze kuomba.
Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia neno
Mbele zako, unisamehe dhambi zangu ili unibe
langu.
kwa maisha yangu
Nakataa maisha ya
na maisha kale,
mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita.
kumbe kipya kale imepita,
Mimi ni
kipya.
nakataa shetani na kazi zake zote.
Kataa shetani zake zote, unisaidie katika jina.
Mungu ni Baba wetu na Mungu wetu, uketie kwenye kiti chako cha enzi. Mungu wa mbinguni, kama vile maandiko inasema ya kwamba roho moja ikikukubali Mungu, shughuli za mbinguni zinasimama na malaika na makerubi na maserafi wanasherekea. Jehova, kanisa la PCEA siku ya leo tunakushangilia Jehova, tunakushangilia Baba, tunakutukuza Jehova. Ni kwa sababu ya roho moja ambayo Mungu imekurudia baada ya Pentekosti wiki Jehova, baada ya kualika Roho Mtakatifu, Mungu wa mbinguni umejitania. Hii ni kazi yako Jehova, hii ni kazi yako Baba. Tunasema pokea sifa, pokea na utukufu wote. Kijana huyu yuko mikononi mwako. Wewe Mungu uliyetushindania, tunatangaza atasimama. Wewe Mungu uliyetuokoa, ni asanti, maana hatarudi nyuma. Mapepo na maroho ambayo hurudisha watu nyuma, huyu kijana hatarudi nyuma. Tunamunenea nguvu zako kama watumishi wako, tunamunenea kusimama, tunaashiria baraka zako juu ya maisha yake na mizigo yake yote. Jehova ukambebe Baba, all his fears, oh God, kile chote ambacho anaogopa, kile chote ambacho anaogopa, kile chote ambayo imekuwa tisho, Jehova akiwa mbele zako, tunakikemea kwa jina la Yesu. Maana Mungu ukiweka huru, mtu anakuwa huru kweli kweli. Tunatangaza huru wa kijana huyu, maana amesikia neno lako na ameamua kukimbilia kwako. Tunasema hataibika. Mungu wa mbinguni utakuwa jibu kwake katika maisha yake. Machozi yaliyo moyoni mwake, wewe unajua siri yake. Bwana, hujajua siri ya machozi ya kijana huyu. Mpiganie vita zote, muonekanie na umuonekanie, muonekanie Baba na umpiganie kwa utukufu wa jina lako. Thank you God for this day. Neno lako halitakurudia bure, lazima utatekeleza kile umekusudia. Uliposema njooni kwangu, uliona hii nafsi Bwana. Ni asante maana amesikia sauti yako, amekukimbilia asiaibike milele. Thank you God. Sikia maombi yake, ona mateso yake, ona kulemewa kwake, ona all his fears, oh God, katika jina la Yesu. Wacha achukue nira yako, maana ni nyepesi. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen, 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 amen.
Tuko bado katika hali ya maombi, tutampatia nafasi, lakini bado tunataka tuombe. Na himizika moyoni mwangu, kuna watu miongoni mwetu wamebeba mizigo kwa muda mrefu.
Nataka uachilie hiyo mizigo. Achilia tu. Achilia. Hiyo chuki iko ndani yako, achilia. Hiyo kuchukiana, achilia. Baba wetu na Mungu wetu, ni lipi lililo ligumu kwako? Tazama mioyo ya wana wako, Mungu wa Israeli. Oh, rianda rabo rebekeria sanda rabo saya. Unajua mioyo iliyo mahali hapa Bwana imejaa chuki, imejaa hata revenge. God Almighty and God who full of mercy, heal these souls. Ponya mioyo hii Bwana. Wengine waliachiwa chuki kwa mambo walitendewa. Bwana, waponye mchana wa leo. Tunakulilia Mfalme, msaada wetu. Umetuambia nira yako ni rahisi, wavike tu nira yako Bwana. Ponya mioyo yao Mfalme. Unajua hali walio Bwana. Mungu wa Israeli, ingilia kati. Wewe ni Mungu wa rehema. Umetuambia wewe tu ni wewe msaada wetu. You are our refuge, dear Lord. Let these people run unto you that they may get peace, they may get joy. Hiyo chuki iko ndani yao Bwana, ukawasaidie wasameheane. Iponye kanisa lako Bwana. Heal our church, oh dear King. Jehovah Master, heal our families. Heal our children, oh dear King. Wameitwa majina, wameoneshanwa Bwana wa majeshi. My God, we want to speak this afternoon that our children are an inheritance from you, dear Father. That our children will not die prematurely. Death will not be portion in our children in the mighty name of Jesus. My God, we surround our children with your love. With the seal of the Holy Spirit, with the blood of Jesus, we seal our children in it, O Lord. We speak your blessings upon them, O Lord. Wherever they are, O God, as they wake up, as they go, Jehovah Master, may you go together with them. Give them their guardian angel to watch over them. Lead them, Jehovah King. Asante kwa ibada ya siku ya leo. Asante kwa neno lako Bwana. Tunakushukuru, tunakuinua. Twasema ni asante kwa kunena nasi. Tunanyenyekea tu Bwana, sifa zikurudie. Kwa mmoja aliyekuja katika ufalme wako, sifa zikurudie. Mfalme, mfunike na wingu lako, mtendee makuu Bwana. Hata neno lako litaenda kufanya kazi wiki hii na masiku yajayo Bwana, leta wengi katika ufalme wako. Kwa kuwa hii ni ombi la imani sana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Ameniweka huru Yesu.
Imba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kweli nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Bwana asifiwe. Ni shangwe, ni shangwe mpaka mbinguni. Joseph Mwangi aliingia akiwa na sura ingine, na leo atatoka kanisani la Bwana akiwa na sura jipya. Ni shangwe, ni shangwe kwa Bwana. Joseph, na jambo la kusema. Shangwe hadi mbinguni kuna furaha. Tukaweze kumkaribisha Mwangi katika huyo ushirika wa watakatifu. Amen. Amen. Amen.
Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega. Nĩ Nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ waku nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca tondũ nĩ njũĩ. Tukuje tusalimie Mwangi, tumukaribishe katika utakatifu. Ũrĩ o Ngai tondũ ndũinaina yo nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio ĩgũtuĩkania tuĩkana ĩria nduma-inĩ gĩũka kũnderio. Niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai tondũ ndũinaina yo nĩ maũndũ guoyoyo nĩ ĩgũtuĩkania tuĩkana gĩria nduma-inĩ gĩũka kũnderio waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamoirĩirie mĩgate